Nipende kuleta kwenu taarifa kwa umma kuhusu ajira mpya za walimu wa shule za msingi na sekondari na wataalamu wa kada ya afya. Ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka, tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa kibali cha ajira kwa kada ya walimu na kada ya afya kwa kuajiri walimu 6949 wa shule za msingi na sekondari na pia wataalamu wa afya wapatao 2726. Ndugu wanahabari, kama ilivyoelekezwa katika tangazo ambalo tulilitoa tarehe 9 Mei 2021, maombi yaliyofanyiwa kazi ni yale tuliyopokea kwa njia ya kielektroniki. Jumla ya waombaji 99,583 wa kada ya ualimu kwa ajili ya shule za msingi na shule za sekondari na wataalamu 37,437 wa kada ya afya, wakiwemo wenye ulemavu 1099 ambao waliwasilisha maombi yao kwa njia zote mbili, yani ya kielektroniki na kwa kutumia nakala ngumu. Walifanya hivyo hawa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwa mujibu wa tangazo. Ndugu wanahabari, ili kuleta ufanisi katika uchambuzi wa maombi haya, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea na utaratibu wa kushirikisha taasisi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ajira pamoja na wadau wanaohusika katika utoaji wa mafunzo ya ualimu pamoja na afya. Taasisi hizo zilizoshirikishwa ni pamoja na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Sekretarieti ya Ajira, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Tume ya Utumishi wa Walimu yani TSC, Ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha watu wenye ulemavu, Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE, Tume ya Vyuo Vikuu TCU pamoja na TAKUKURU. Ndugu wanahabari, baada ya kukamilisha taratibu zote za uchakataji wa maombi, napenda sasa kuchukua fursa hii kuufahamisha umma wa Tanzania kwamba taratibu za ajira tajwa zimekamilika, ambapo walimu 6949 wakiwemo 3949 wa shule za msingi na 3000 wa shule za sekondari pamoja na wataalamu wa kada za afya 2726 wamepangiwa vituo vya kazi. Upangaji wa walimu katika kipindi hiki umefanyika kwa kuzingatia vipaumbele vifuatavyo. Kwa shule za msingi tumezingatia kupeleka walimu kwenye shule za msingi mpya ambazo zimesajiliwa mwaka 2021, na pia tumepeleka walimu kwenye shule ambazo zina uwiano mkubwa wa mwalimu kwa mwanafunzi ili kupunguza uwiano huo wa mwalimu kwa mwanafunzi. Kwa shule za sekondari tumezingatia vigezo vifuatavyo. Kwanza, tumeangalia shule mpya za sekondari za kidato cha kwanza hadi cha nne na zile za kidato cha tano na cha sita zilizosajiliwa ambazo zilikuwa na upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi na hisabati. Napenda niwajulishe vigezo vilivyotumika katika uchambuzi wa maombi na kupata waombaji waliokidhi sifa kwa mujibu wa kibali kilichotolewa. Tumeangalia vitu vikubwa vitano. Kitu cha kwanza tuliangalia mwaka wa kuhitimu. Kigezo hiki kilizingatia mwaka wa kuhitimu chuo kwa kutoa kipaumbele kwa waombaji ambao walimaliza kipindi cha nyuma, yaani mwaka 2012 hadi mwaka 2019 kulingana na mahitaji yaliyopo. Kwa hiyo tulianza kuajiri wale wa mwaka 2012 kuhakikisha kwamba wote hawa tunawatoa.
Tukaingia mwaka 2013 kuhakikisha kwamba wote walioomba tumewatoa. Tukaingia mwaka 2014 kuzingatia kwamba wale wote walioomba tumewatoa. Sasa utakuta kuna kozi nyingine ambazo zilianza baada ya mwaka 2017 kwa mfano, lakini kwa sababu tulikuwa tunazihitaji na wale nao tumezingatia kigezo hicho. Alianza kumaliza 2017 waishe, tuingie 2018 waishe, tuingie 2019 waishe. Nitaieleza hii kwa undani zaidi baadaye. Lakini pia tumeangalia umri wa muombaji. Waombaji wenye miaka zaidi ya 40 ambao watakuwa wamemaliza miaka ya mwanzoni. Nikisema miaka ya mwanzoni maana yake waliomaliza mwaka 2012 ambao wana umri zaidi ya miaka 40. Tumewa consider ili waweze kupewa kipaumbele kulingana na mahitaji ya kada walionayo. Sababu ni kuwa kama hawataajiriwa mapema, wakifikisha miaka 45 hawataweza kuajiriwa tena kwenye ajira za serikali kwa masharti ya kudumu. Kwa hiyo hili na lenyewe ni kigezo cha pili ambacho tulikiangalia. Kigezo cha tatu ni jinsi kwa waombaji waliofungana kwenye sifa ile ya kwanza ya mwaka wa kuhitimu na sifa ile ya pili ya umri wa muombaji, hawa wamepewa kipaumbele msichana ama mwanamke, ila bila kuathiri uwiano wa 50 kwa 50. Pia kama ikiwa waombaji wamefungana kwenye sifa namba 1 hadi 3, amepewa kipaumbele kwa yule mwenye umri mkubwa. Yaani hapa tunamaanisha tarehe ya kuzaliwa iliangaliwa. Kuhusu kada ya afya, ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa huu, baada ya uchambuzi, jumla ya waombaji wenye sifa 2726 wamepatikana na kupangiwa katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya katika mamlaka za serikali za mitaa. Vituo hivyo ni pamoja na hospitali za halmashauri ama hospitali za wilaya, kwingine tunaita hivyo, vituo vya afya na zahanati mbalimbali. Ndugu wanahabari, napenda kujulisha umma baadhi ya changamoto ambazo tumekutana nazo na zimekuwa zikijirudia rudia kila mara wakati uchambuzi wa maombi ya ajira unapofanyika na kusababisha baadhi ya waombaji kupoteza sifa. Miongoni mwa changamoto hizi ni pamoja na waombaji kutokuweka kwa usahihi viambatisho vyote vinavyohitajika kwa mujibu wa tangazo la ajira, waombaji kutokufuata maelekezo ya mfumo wa maombi ya ajira, waombaji kutokufuata kutokujaza taarifa za muombaji ambazo ziko kwenye mfumo wa maombi ya ajira na taarifa zilizoko kwenye viambatisho. Kwa hiyo anaweka viambatisho ambavyo sivyo vinavyohitajika kwenye maombi ya ajira ya kada husika, na waombaji kuandika taarifa zisizo sahihi kuhusu masomo anayoomba kufundisha na yaliyopo kwenye vyeti vya mafunzo au hati za matokeo. Nachukua fursa hii kuwaelekeza waajiriwa wapya mambo yafuatayo. Moja, waajiriwa wapya waripoti kwa mkurugenzi ama kwa wakurugenzi wa halmashauri na kufanya kazi kwenye vituo walivyopangiwa na sio katika makao makuu ya halmashauri. Hili ni jambo la kuzingatia. Mwajiriwa mpya atakayechukua posho ya kujikimu na baadaye asiporipoti katika kituo chake cha kazi alichopangiwa atachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria na taratibu. Waajiriwa wapya hawatabadilishiwa vituo vya kazi walivyopangiwa kwa kipindi cha miaka 3. Waajiriwa wapya ambao hawataripoti katika vituo vyao walivyopangiwa ndani ya siku 14, maana yake kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 hadi tarehe 14 mwezi wa 7, watakuwa wamepoteza nafasi zao na zitajazwa na waombaji wengine wenye sifa waliopo kwenye kanzidata ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Aidha, waombaji watatakiwa kuripoti katika vituo vyao vya kazi wakiwa na nyaraka zifuatazo: Vyeti halisi vya kidato cha 4 na kidato cha 6, wale ambao wamemaliza kidato cha 6, vyeti halisi vya kitaaluma vya kuhitimu mafunzo katika kada husika, kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho ya NIDA na cheti halisi cha kuzaliwa. Napenda kutumia fursa hii kutoa maelekezo kwa wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa ambazo zimepangiwa waajiriwa wapya kuwapokea na kuwawezesha kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma, na baadaye kutoa taarifa ya uripoti wao katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Taarifa ya uripoti wao ijazwe kwenye mfumo wa kielektroniki wa taarifa za watumishi kwenye ofisi, kwenye web tovuti ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Aidha, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa ninawaelekeza kukamilisha taratibu za ajira ili waajiriwa wapya waingizwe kwenye mfumo wa malipo ya mshahara, yani payroll, mapema iwezekanavyo. Nipende kwa mara nyingine tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kutupa kibali hiki cha kuajiri watumishi hawa wa kada ya afya 2726 na watumishi hawa wa kada ya elimu 6949. Nipende pia kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu mbunge kwa kuweza kusimamia swala hili hadi hapa ambapo tunaleta na tunatoa matokeo haya ya ajira za waajiriwa wapya. Ndugu wanahabari, majina ya waajiriwa wapya waliopangiwa vituo vya kazi yanapatikana katika tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ni www.tamisemi.go.tz. Aidha, kwa wale wote watakaohitaji ufafanuzi, tafadhali wasilianeni na kituo cha huduma ya wateja kwa namba 0262160210.
Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imefurahishwa sana na hatua tuliofikia mpaka sasa hivi. Tumepata idadi ya walimu hao ambao wametangazwa sasa hivi na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa serikali kwa ujumla wake na hasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kibali hiki cha ajira. Tuna imani kubwa sana kwamba walimu hao ambao wameajiriwa hivi sasa wataleta tofauti kubwa katika utekelezaji, ufundishaji kule katika shule zetu kwa kuongeza idadi ya walimu. Na tunawaomba sana wote wa ripoti katika vituo ambavyo vimepangiwa. Ni wapongeze wote waliopata nafasi ya kupata ajira na waichukulie kama ni tunu, ni heshima kubwa wamepewa, watumikie taifa letu kwa nguvu na ari kubwa ambayo tunaamini watakuwa nayo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Paulina Mbena Nkwama, ni katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu. Nami kwa niaba ya Tume ya Utumishi wa Walimu napenda kushukuru sana kazi kubwa iliyofanywa chini ya uongozi wa katibu mkuu wetu, na tumeshiriki kikamilifu katika zoezi hili. Na kimsingi ni wasihi tu walimu wenzangu, mtakapofika kuajiriwa basi muhakikishe kwamba mnajaza vizuri mikataba ya ajira na hakikisheni kwamba mnaenda kutekeleza maadili ya utumishi wa mwalimu. Sisi walimu tuna wajibu kwa mtoto ambaye ni mwanafunzi, tunaenda kumhudumia. Tuna wajibu kwa kazi yetu ya ualimu, tuna wajibu kwa mwajiri ambaye anatupatia mshahara, tuna wajibu kwa jamii na taifa. Kwa hiyo kimsingi tuzingatie hizi nguzo za maadili ya ualimu ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kulingana na taratibu, kanuni na sheria. Ninasisitiza na kuwaagiza makaimu makatibu wasaidizi mlioko ngazi za wilaya kuhakikisha kwamba watumishi walimu wanajaza mikataba yao kwa usahihi Na sitarajii kuona kwamba mwalimu ndani ya siku 3 baada ya kuripoti anakuwa hajajaza mkataba. Kwa hiyo walimu wenzangu, jazeni mikataba na muhakikishe kwamba nakala ya mkataba wako unaitunza.